Tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo mwanahabari wetu Martin Munene yuko ngangari kabisa kutuarifu zaidi kuhusiana na ripoti ya mkaguzi wa mahesabu inayodaiwa kuwa kaunti ya Nyeri ni moja ya kaunti ambazo zimetumia vibaya pesa zilizotengwa katika mwaka wa fedha unaoisha mwezi ujao na kuzua masuala ya tumbo joto. Munene, nafikiri ripoti hii pia inashangaza kwa kuwa ni nafikiri juma moja tu ama majuma mawili tu kaunti ya Nyeri iliorodheshwa pili katika matumizi ya fedha kuonekana kwamba ilikuwa inatumia fedha vizuri. Sasa sijui kitu gani, kasoro gani tena imetokea kuonyesha kwamba fedha hazijatumika vizuri.
Naam, asante sana Nimrod, na bila shaka kama ulivyosema, ni suala ambalo linaibua maswali mengi haswa katika kaunti hii ya Nyeri. Kama ulivyosema, Nyeri imekuwa ikiorodheshwa kama kaunti ambazo zimetumia pesa ama pesa ambazo zilitengwa hapa jinsi inavyofaa. Lakini kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi wa hesabu ya serikali ama Auditors General's Report, inasema kwamba kaunti ya Nyeri ni kaunti moja ambayo fedha zimetumika jinsi isivyofaa. Tunaona kwamba kuna pesa ama baadhi ya pesa ama fedha zimetengwa kwa shughuli ambazo zinafaa kufanywa na serikali kuu. Kwa mfano katika serikali ama katika bajeti, kulingana na ripoti hiyo inasema kwamba katika bajeti ya mwaka huu ambao unaisha sasa, serikali ya kaunti ilitumia takriban shilingi milioni 300 kwa maswala ya government chemist ama haswa ni shilingi milioni 223 kwa government chemist. Pia vile vile ilitumia shilingi milioni 182 kwa uchukuzi wa reli katika kaunti ya Nyeri. Nimrod, najua unafahamu vizuri hakuna reli ambayo inafanya kazi, lakini sio hiyo tu, kuna maswala mengine. Kwa mfano katika bajeti ile inaonekana kwamba serikali ya Nyeri ilitumia takriban shilingi milioni 2 kwa mafunzo ama kwa elimu ya bure ya msingi, na tunajua kwamba hii ni kazi ya serikali kuu, na zaidi ya bilioni 1 imetumika kwa kazi ambazo kawaida hufanywa na serikali kuu. Lakini serikali ya Nyeri kupitia waziri wa fedha hapo jana waliweza kutoa taarifa na kusema kwamba kuna makosa, lakini wanasema makosa sio ya Nyeri ama sio ya kaunti ya Nyeri. Wanasema kwamba katika mfumo ama ule mtambo wa serikali kuu wa IFMIS, hivyo basi wao baada ya kutengeneza ama kutayarisha bajeti na kupitishwa katika bunge la kaunti ya Nyeri, basi wao waliweza kuweka bajeti ile katika ule mfumo ama katika ule mtambo wa IFMIS, na hapo baadaye wanasema kwamba mfumo ule ukaweza kutenga pesa jinsi ulivyotenga. Wanasema kwamba wao hawana makosa ambao wamefanya, wanasema kwamba kuna umuhimu mtambo ule uweze kukaguliwa vyema ili waweze kuelewa kwa nini pesa ambazo wao hawakubajetia, pesa ambazo wao hawakutumia, pesa ambazo wao hawakutenga zinaonekana kuwa zilitengwa, zilitumika haswa kwa miradi ambayo kawaida ni miradi ambayo huendeshwa na serikali kuu. Hivyo basi serikali ya kaunti ya Nyeri wanasema kwamba wao hawana lawama, wanafaa ama inafaa mtambo huu uweze kuangaliwa vizuri, na wanasema kwamba wao waliweza kufanya jinsi wanavyostahili, waliweza kufanya bajeti wakaweza kupeleka katika bunge la kaunti ya Nyeri ambapo iliweza kujadiliwa na kupitishwa. Hivyo basi wanasema pesa zote ambazo wameweza kutumia wametumia baada ya idhini ya serikali ama baada ya idhini ya bunge la kaunti, na wanasema kwamba hakuna hata shilingi moja ambayo wameweza kutumia kwa kazi ambayo haijatengwa kufanywa na serikali ya kaunti, kama nilivyosema. Kwa mfano swala la elimu ya bure, wanasema kwamba wao hakuna mahali ambapo wametumia pesa ambayo inafaa kutumika katika kaunti kwa kazi ambayo ni ya serikali kuu. Hivyo basi wanasema ni vizuri shughuli hii iweze kuangaliwa na sio tu kukaguliwa tu kwa bajeti, pia inawasema kwamba mfumo huu una maswala ambayo yanafaa yaangaliwe, na anasema kwamba wao wanalaumiwa kwa makosa ambayo si yao, manake wanasema kwamba wao walifuata sheria na waliweza kufanya jinsi inavyostahili kutayarisha bajeti na pia wakaweza kuipitisha kupitia bunge na pia vile vile wakaweza kuiweka katika mfumo ule wa IFMIS, ambapo wanasema hapo ndipo shida ilipo. Na kutoka kwangu sina la ziada, ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia tuweze kupata taarifa kamili, tuweze kujua wao pia labda pia kutoka kwa serikali kuu kama kutakuwa na jibu maana.
Ni Martin Munene alikuwa.